Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa nafasi hii ya pekee katika maisha yetu. Tumo nyumbani mwako Bwana ili kukuabudu wewe katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina.
Kazi kwetu, na yapo malengo ambayo kufikia mwaka 2029, moja, tunatakiwa kuhakikisha tumekuwa kanisa lililokomaa na kuenea na kustawi kiroho. Kuenea maana yake tupeleke Injili, twende tukawahubiri Injili. Kama hatuhubiri tumekosea, lakini tukomae, tujifunze vipawa vilivyopo, tuvitambue. Kila kipawa, kila mtu apate nafasi ya kufanya kama kiungo cha mwili.
Najua Mungu fanya kazi pamoja na wale wampendao, oh, kuwapatia mema, yani wale waloitwa kwa kusudi lake. Mambo ambayo jicho halikuona wala sikio halikusikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia kina nani? Pamoja na wewe ukina nani? Pamoja na wewe huyu Yesu,
Yesu wetu ni rafiki mwema,
haja zote
haja zetu zote azijua.
aye, huyu Yesu
Yesu wetu ni rafiki mwema,
haja zote
haja zetu zote azijua.
tukiomba.
Tukiomba kwa Baba, maombi yasikia.
Marko 16 na 15 hadi 17 nasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuenenda ulimwenguni kwa Injili na Injili, hili somo lazima ni litupeleke kwenye kusudi. Kwa nini niseme hivi? Kwa nini tusikie haya? Kwa nini tushike haya? Kusudi linasema watu wengi wapate kuokoka na kanisa lipate mafanikio na baraka tele. Kwa maana ya kwamba tukienda ulimwenguni na Injili, tukahubiri Injili, watu wataokoka, na wakisha kuokoka kuna mambo yataendelea pamoja nasi, kanisa litapata baraka tele na mafanikio tele kutokana na nini? Na Injili. Na hawa sasa watakuwa ni sehemu ya kanisa, watakuwa na baraka pia, watakuwa na mafanikio, watapata baraka tele kutokana na nini? Injili. Na Injili lazima tuihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lengo kuu katika maisha kama kanisa ni kuishi maisha halisi yaliyobeba kusudi la Mungu. Maisha ya namna hii ndiyo ishara ya watu kufanikiwa na kustawi kama mtende na mwerezi yanayotajwa katika Zaburi ya 92 mstari wa 12 hadi wa 15. Utasoma kwa wakati wako. Mungu aliye Baba wa mianga ndiye mpaji Ni baraka na aina zote kwa walimwengu wote. Na njia ya pekee katika mafanikio haya ni unyenyekevu chini ya Injili ya Yesu Kristo, na ni hakika Mungu atamjalia kila mtu haja za moyo wake. Hivyo wapendwa, na wasihi kama kanisa tuhubiri Injili kwa kiwango cha juu sana kadri tuwezavyo. Watu wataokoka na sisi sote tutabarikiwa mno. Petro aliamua kurudi kwenye samaki, hakuwapata samaki, wakakosekana. Aliambiwa utakuwa mvuvi wa watu. Alipoacha hakupata samaki. Kwa maana hiyo sasa, kwa maana ya kwamba ni kielelezo kuonyesha ya kwamba kwa maisha safi, maisha ya watakatifu, nitoke kwa Yesu niende kwa nani nikateseke? Mimi niko kwa Yesu.
Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Nitoke kwa Yesu niende kwa nani tena nikateseke? Yani nitoke kwa Baba niende kwa nani tena nikateseke? Nitoke kwa Yesu niende kwa nani tena nikateseke? Yani nitoke kwa Baba niende kwa nani tena nikateseke?
Wewe kama unaenda, wewe nenda tu, mimi ninabaki kwa kama unaondoka wewe, wewe nenda tu, mimi ninabaki wewe kama unaenda, wewe nenda tu, mimi ninabaki kama wewe unaondoka wewe, wewe nenda tu, mimi ninabaki kwa Mungu wangu.
Sasa hali yako inaonyesha uko kwa Yesu au unadanganya? Sasa tukikuona hali yako haionyeshi uko kwa Yesu, uko kwa giza, kwa giza unaharibu mchuzi, unaharibu. Kwa hiyo hiyo ndiyo nuru. Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 hadi 16, neno linasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Watakuja. Kumbikumbi huja kwenye mwanga, hawaendi kwenye giza. Kwa nini kumbikumbi wanakuja? Kwa sababu ya nuru. Sasa kama wewe umezimika, huakisi nuru ya Yesu, na Yesu anasema mimi ndiye nuru ya ulimwengu. Yesu anasema. Sasa na wewe ukimpokea Yesu, ukimkiri ya kwamba huyu ndiye Bwana wangu, huyu ndiye Bwana, maana yake kwa maneno mengine watu wa Morogoro AIC vijana waliimba Yesu ni boss wangu.
Yesu bosi wangu. Yesu bosi wangu. Yesu bosi wangu. Ananigharamikia maisha yangu, ananipa furaha ya milele, ananigharamikia maisha yangu. Yesu bosi wangu, ananigharamikia maisha yangu, ananipa furaha ya milele, ananigharamikia maisha yangu. Yesu bosi wangu, sina mashaka nikiwa na Yesu, hata wasiwasi hakuna.
Boss. Ukasema Yesu ni boss, basi.
Lazima uwe kama bosi na uende kama mwongozo wa bosi. Naye alisema endeni ulimwenguni mote kaihubiri Injili. Lazima tutii. Kwa hiyo kutii na kwenda ulimwenguni, njia ya kwanza ni kuchukua maspika haya na wanakwaya kuinuka, na nyinyi nyote, hakuna mwenye udhuru, waje. Na hata hii kwaya ya watoto hapa inaweza ikapiga tatu. Hapo ni kazi kwetu, na yako malengo ambayo kufikia mwaka 2029 yako manne hivi. Moja, tunatakiwa kuhakikisha tumekuwa kanisa lililokomaa na kuenea na kustawi kiroho. Kuenea maana yake tupeleke Injili, twende tukawahubiri Injili. Kama hatuhubiri tumekosea, lakini tukomae, tujifunze vipawa vilivyopo, tuvitambue. Kila kipawa, kila mtu apate nafasi ya kufanya kama kiungo cha mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kanisa, kwa maisha yetu kila siku hadi 2029 tunapaswa kupitia utume huu wake na maadili hayo ya msingi kutekeleza malengo hayo, na kwa kweli Bwana ni mwema, atatuwezesha.
Simame tu, nyoshe mkono kulisalimia kanisa. Huyo ni mchungaji wetu Musa Hezroni, na leo tumepata baraka ya kuabudu pamoja naye katika ibada ya leo hii. Familia ya mzee John Mzinga watatoa shukrani zao kwa Bwana. Pia leo katika ibada hii familia ya katibu wetu mstaafu ndugu Matias Butawantemi nao watatoa shukrani zao kwa Bwana. Na hivyo kwa tangazo hili basi niwakaribishe familia ya mzee Mzinga na familia ya mzee Butawantemi waje mbele ya kanisa watoe shukrani zao kwa Bwana kwa kupokezana, kwa kuanza na familia ya mzee John Mzinga.
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Shukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyotutendea katika familia yetu, na vile vile namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa lililokuwa pamoja nasi katika misiba mbalimbali. Namshukuru Mungu kwa ajili ya msiba mtoto wetu Eunice ambao ulitokea tarehe 21 Juni 25. Vile tunamshukuru Mungu kwa kanisa kuwa pamoja nasi kwenye msiba wa bibi yetu Lois Mbendera uliotokea 21 Mei 25, na kwa ajili ya baba yetu Msiba wake uliotokea tarehe 26 mwezi Mei 25. Msiba wa mama yetu na bibi yetu Mama Tesla Mzinga, shangazi yetu Magdalena Mzinga uliotokea Machi 2023, na shemeji Catherine Simon uliotokea tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2022, na kaka zetu na dada zetu Mtanza Hezroni na dada yetu mwingine uliotokea tarehe 21 Oktoba 2024. Mstari wa kuwashirikisha ambao tunaendelea kumshukuru Mungu kwamba Mungu ameendelea kututia nguvu. Tutasoma kitabu cha kwanza cha Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 18 ambao unasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Pia katika mstari huu tumeendelea kumwona Mungu akiendelea kututia nguvu na kutuimarisha.
Mpendwa wangu wa familia ya John Mzinga kuwasilisha shukrani zetu kwa Mungu wetu kufuatia kufaliwa kwa mama yetu mzazi Mama Raheli Mutawankeme aliyefaliwa utukufuni mwa Bwana siku ya tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2025 huko Geita, na tukampumzisha siku ya tarehe 9 mwezi uliopita kwa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu kwa maisha yake, kwa jinsi alivyomlea na kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe binafsi alijitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu mpaka mauti yake inamfika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi kama familia tulisimama na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 7 na wa 8.
Katika kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 7 na 8. Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama kukiishi, twaishi kwa Bwana, au kama kukufa, twafa kwa Bwana. Basi kama kuishi au kama kufa, tu mali ya Bwana.
Neno